Wema na Diamond.
Alright.
Kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii kina trend, Wema akiwa anatoa machozi, lakini kwa za chini ambazo tumezipata kwamba Whozu amempiga.
Oh. Ah. Okay.
Tuanzie hapa, kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu wewe ni familia, we know that.
Ni kweli Whozu jana walikuwa birthday ya Whozu tunafahamu, na siku ya jana nilikuwa na Wema saluni.
Yeah, it was yesterday.
Wema alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya photoshoot na Whozu, lakini katika hali sitofahamu, wivu wa mapenzi hapa na hapa,
Alikuwa anaandaa kwa ajili ya kwenda kufanya nani ile surprise ya Whozu ya.
nini ilikuwa surprise, alikuwa anamfanyia Whozu surprise, yes. Kwa hiyo katika hali ya kushikashika message, naona kwamba msishike simu za wenzenu, za wapenzi wenu.
Eh?
Kuna marafiki wa kike watu wanataniana. Kwa hiyo alivyoona vile Wema na alafu alikuwa na mood zake tofauti kidogo, basi wakazinguana na mwisho wa siku Whozu kajikuta anapiga picha mwenyewe.
Ni kweli kwamba Whozu amenyanyua mkono wake na kumpiga Madam Wema?
Si unaona jicho la Wema pale limenani.
No comments.
Eh?
Hatujajua kama labda usikute kama mtu kagongwa na mlango, labda usikute alikuwa anachungulia chabo katobolewa jicho kapata.
Yeah, huwezi jua, no comments. Kwa sababu Wema we kweli kweli Whozu ampige Wema.
Ah, Masha
No comment.
Sababu jicho pale limevimba.
umeanza kutuzungumzia na kutuambia si umeona jicho la Wema lile, kwa kumaanisha kwamba
Ah, yani inamaanisha labda usikute mtu alikuwa anachungulia Juma, uongo. Mtu labda usikute akachungulia mlango, labda katika chabo aliopiga alokuwa ndani sasa akachukua penseli akaifanya nguo.
Yeah, of course.
Utafanyaje ndugu yangu hapo?
Huwezi kusema kitu hapo.
Huwezi kusema kama Whozu kampiga. Kwa Whozu mimi ninavyojua mkono wa kupiga hanaga.
Wewe Whozu sio mpiga, hapendi mambo ya
Yana. Sio
Ah, hana mkono wa
ngumi.
mpigaji.
kupiga.
Yes. Au labda amelia sana,
Sawa.
Of course, yote inawezekana.
inawezekana. Maana Wema naye unajua analiaga kinani, analiaga kionko, analia jicho moja tu.
Kwa kumbe inawezekana ikawa amelia ndo machozi akawa amemwagika mengi na jicho likawa limeweka wekundu.
Yeah, hiyo nina uhakika. Hiyo ndio itakuwa hivyo, nina uhakika kabisa.
Lakini sawa, tuzungumzie hili. Wewe unaombea nini kwenye hili penzi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunaenda. Kuna baadhi ya vitu vilitokea mwaka jana, tukasikia Wema kaenda kutambulishwa ukweni, ilikuwa Christmas na mwaka huu ilikuwa ndoa.
Na mwaka huu ndo walikuwa wanaoana.
Una lipi la kuzungumza kwenye hili penzi?
Mimi sipendi kama kwa Wema sipendi kwa sababu Wema ni binti wa Kiislamu, umeelewa, baba na mama.
Yeah, that's it.
Kwa hiyo na hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haileti picha nzuri.
Kweli.
Naungana na mama Wema kwa upande mmoja ama nyingine. Sasa wasanii waamke, kuna dunia alafu kuna Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni inakuja mara moja kwa mwaka, Kwaresma inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa nini tusimwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimche Mwenyezi Mungu? Starehe zipo kila siku tunafanya Januari mpaka Disemba. Tukakaa mwezi mmoja tukapumzika, tukapumzika yale. Basi pumzishaneni, msioane. Kila mtu aendelee na shughuli zake, afanye ibada kwa muda wake. Unajua kuna vitu vingine tunajifunga sisi wenyewe binadamu. Tunaona mambo yetu hayaendi kutokana na matendo ambayo tunayafanya.
Ni kweli kabisa.
Tunamuuzi Mwenyezi Mungu. Jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu akirudi kwao, Wema akienda kwao kufunga, hakuna kitu kinapungukiwa.
Yeah,
Kizini huko wewe hakupungukii chochote, alafu Mungu alivyokuwa mkali.
unaodeti na mimi ujumbe wa kwako pia mwenzangu.
Anodeti na wewe?
Anaodeti na mimi huko mbaba wangu.
Atoke ndani, aondoke, ufunge.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Wema na ukiona mtu anazini ndani, alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkali, ameleta Kwaresma na Ramadhani, imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo dunia nzima watu wapo kwenye ibada. Sasa hapo unachokifanya ni wewe, maana hata mashetani tena amefungiwa minyororo, wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo wewe umemzidi hata shetani mwenyewe. Kwa hiyo tubadilike, tumuogope, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa sawa. Na nakumbuka kwenye nyimbo ya Whozu alizungumzia kwa mashemu wengi ni wanafiki. Wengi mmemisi kutolewa kidimbwi kwa ajili ya kwenda tu kula wanasema makange.
Makange.
Yes. Katika ile listi ya mashemeji watu wakasema mbona kana Juma Lokole tunamuona humo ndani?
Pale sipo. Pale ametajwa Martin Kadinda, ametajwa Gray, ametajwa Petit Imani, ametajwa na yule nani yule Zaimbaji.
Kibonge ya Grey. Yupi huyo? Zaimbaji.
Yaani wametajwa kama watu sita mule ndani. Yaani katika listi ambayo unajua ndio watu wa karibu wa Wema Sepetu. Kwa ndio wametajwa mule ndani.
Okay.
Wewe usikuwataja yeye.
Mle ndani. Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba mashemeji ni kweli wanafiki, wana unafiki ndani yao.
Yao hawapendi penzi lao. Kwa hiyo kawa mention mule ndani.
Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya imezinduliwa.
Oh yes.
Nataka utoe neno lako alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nafanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Yeah, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anaimiliki ile redio kule ilishinda ndio ilikufa. Kwa sasa hivi ndio akapewa ndugu yetu hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri, nimtakie heri.
Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo akaze msuri.
What do you mean? Kwamba ile redio ameuziwa ama yeye yupo kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina, lakini wamiliki wapo, kuna wamiliki wawili, lakini yeye kauziwa jina.
wala? Sawa sawa.
Sasa ikitokea Juma, labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanya kazi, urudi kule ulipotoka.
Yeah. Siwezi kutoka Wasafi, imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyie mike zisingekuwa hapa, msingemfahamu Juma. Labda otherwise ingekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic, sitoki.
Okay. Sawa sawa.
Labda nifukuze yeye anichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwake. Yeye tu ameuza jina. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hii ambayo wewe umeizungumzia. At the time ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema then sio yake, ila ni jina ndo amelitoa, watu wakawa wanalitumia.
Okay.
Huoni kama hizi figisu inatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani?
No. Vitu viko wazi. Diamond hata umeona Wambea, baadhi ya Wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana walifanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi mmiliki halali mwenyewe wa media ni Diamond mwenyewe, kwa hiyo walimalizana hapo.
Okay. Okay. Sawa. Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna moja ya kauli ambayo Alikiba aliitoa kwenye ile place ya ile event yake. Akasema kuwa hii radio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza kawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza na akasema bwana Wasafi mnaweza mkafanya hiyo radio ikahusisha tu familia. Jumatatu akaingia Juma, Jumanne Diva, Jumatano nani, Mama Dangote. Do you see that? Kwa watu wakawa wanailileti hiyo kauli ya Alikiba na ile ya swala la Roma alilozungumzia. Kwa upande wako kauli hii umeiweka kwenye nafasi gani?
Sisi Wambea ndio tunajaji hivyo, kwa sababu ukiangalia hata Alikiba mwenyewe hakumention mtu yoyote. Yeye kaongea kama yeye anajua ndani ya nafsi mwake alikuwa anamaanisha nini.
Yeah, that's true.
Umeelewa vizuri? Sisi ndio tumeamua kujumlisha hivyo. Kwa nini watu wanamjumuisha Diamond kwenye kila kitu? Kwa sababu Diamond na familia yake ndio content Tanzania, tukubali tukatae. Hata sisi wa Mbeya tunafanya vitu, matangazo, tupate pesa, lazima tuizungumzie familia ya Diamond. Hata hizo media lazima, bila Diamond haijawa umbea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa pale angewekwa mtu mwingine isingeleta maana, lakini labda yeye alimaanisha, kwa sababu hata hizi media nyingine tunaangalia pia familia zinaingia katikati. Umeelewa vizuri? Kwa nini kaekwa Diamond? Kwa sababu Diamond content. Mbeya lazima umweke sura ya Diamond, umweke Mama Dangote, umweke Esma. Yani ile Wasafi ni package ambayo imejijumlisha tu wiki nzima. Ukisema leo huyu akiamsha Baba Levo, atakiamsha, nitakiamsha, atakiamsha Diva, atakiamsha. Kama alivyosema Roma, hajakosea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuwekwa Diamond pale, lakini sio kwamba Diamond yani Alikiba akamsema Diamond, hapana.
Okay.
Hapana.
Kwa hiyo pale hahusiki Diamond kabisa.
No. Anajua yeye alichomaanisha.
Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya imezinduliwa.
Oh yes.
Nataka utoe neno lako alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nafanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Yeah, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anaimiliki ile redio kule ilishinda ndo ilikufa. Kwa sasa hivi ndo akapewa ndugu yetu hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri, nimtakie heri. Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo akaze msuri.
What do you mean? Kwamba ile redio ameuziwa ama yeye yupo kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina, lakini wamiliki wapo, kuna wamiliki wawili, lakini yeye kauziwa jina.
wala? Sawa sawa.
Sasa ikitokea Juma, labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanya kazi, urudi kule ulipotoka.
Yeah. Siwezi kutoka Wasafi, imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyie mike zisingekuwa hapa, msingemfahamu Juma. Labda otherwise ingekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic, sitoki.
Okay. Sawa sawa.
Labda nifukuze yeye anichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwake. Yeye tu ameuza jina. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hii ambayo wewe umeizungumzia. At the time ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema then sio yake, ila ni Ni jina ndo amelitoa, watu wakawa wanalitumia.
Okay.
Huoni kama hizi figisu inatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani?
No, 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 no. Vitu viko wazi. Diamond, hata umeona wambea, baadhi ya wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana walifanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi mmiliki halali mwenyewe wa media ni Diamond mwenyewe, kwa hiyo walimalizana hapo.
Okay. Okay. Sawa. Nataka pia tulizo hili. Kuna moja ya kauli ambayo Alikiba aliitoa kwenye ile place ya ile event yake. Akasema kuwa hii radio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza kawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza na akasema bwana Wasafi mnaweza mkafanya hiyo radio ikahusisha tu familia. Jumatatu akaingia Juma, Jumanne Diva, Jumatano nani, Mama Dangote. Do you see that? Kwa watu wakawa wanailileti hiyo kauli ya Alikiba na ile ya swala la Roma alilozungumzia. Kwa upande wako, kauli hii umeiweka kwenye nafasi gani?
Sisi wambea ndio tunajaji hivyo, kwa sababu ukiangalia hata Alikiba mwenyewe hakumention mtu yoyote. Yeye kaongea kama yeye anajua ndani ya nafsi mwake alikuwa anamaanisha nini.
Yeah, that's true.
Umeelewa vizuri? Sisi ndio tumeamua kujumlisha hivyo. Kwa nini watu wanamjumuisha Diamond kwenye kila kitu? Kwa sababu Diamond na familia yake ndio content Tanzania, tukubali tukatae. Hata sisi wa Mbeya tunafanya vitu, matangazo, tupate pesa, lazima tuzungumzie familia ya Diamond. Hata hizo media lazima, bila Diamond haijawa umbea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa pale angewekwa mtu mwingine isingeleta maana, lakini labda yeye alimaanisha, kwa sababu hata hizi media nyingine tunaangalia pia familia zinaingia katikati. Umeelewa vizuri? Kwa nini kawekwa Diamond? Kwa sababu Diamond content. Mbeya lazima umweke sura ya Diamond, umweke Mama Dangote, umweke Esma. Yani ile Wasafi ni package ambayo imejijumlisha tu wiki nzima. Ukisema leo huyu akiamsha Baba Levo, atakiamsha, nitakiamsha, atakiamsha Diva, atakiamsha. Kama alivyosema Roma, hajakosea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuwekwa Diamond pale, lakini sio kwamba Diamond yani Alikiba akamsema Diamond, hapana.
Okay.
Hapana.
Bongo